Ndugu zangu, kuna sharti, kuna mambo saba. Vijana naomba mnisikilize vizuri. Haya mambo saba, hizi ni haki za mke. Ukiwa na mke mzuri, mfanyie haya mambo. Hata ukiwa na mke mbaya, mfanyie haya mambo, huenda akabadilika. Na mbadilishi kwa mambo haya, ni muhimu sana. Tutarudi kwa huyu bwana kidogo, tutarudi, lakini kuna haya mambo ni muhimu sana. Hii ni nasaha kutoka kwangu kwenda kwa vijana na auliyaul umur. Kuna mambo saba. Jambo la kwanza, ambayo hizi ni kama haki za mke ambazo wewe mume unapaswa kumfanyia mkeo. Ya mwanzo kabisa, al-ishra bil ma'ruf, kukaa naye kwa wema. Hakikisha kila neno linalomaanisha wema, kila neno linalomaanisha kheri, kila jambo ambalo linakusanya kitu wema, hakikisha unalifanya katika maisha yako ya ndoa naye. Qur'an inasema waashiruhunna bil ma'ruf, kaeni nao kwa mema, mambo mazuri, mambo mema ya kheri. Mimi kama mtu nikiambiwa jambo jema mwenyewe nachanganua. Siwezi kuingia nyumbani kwangu nikawa nimekunja uso, si katika mambo mema. Sio lazima aniambie mtu jambo jema ni kuanzia kuvaa nguo vizuri mpaka kucheka na mkeo mpaka kupeleka zawadi mpaka wewe mwenyewe tafuta misamiati yote inayozungumzia wema, tekeleza wema kwa ajili ya nyumbani kwako. Sio mpaka mtu akuburuza kwambia bwana, unajua ukienda nyumbani peleka japo zawadi. Wewe ni mtu umekamilika, wewe unajua kwamba hiki ni kitu kinatia mapenzi katika nyumba yangu, kifanye. Sio mtu akukamate mkono. Na katika sisi wanaume hilo tumesahau kabisa. Tunafanya wakati wa posa, mtu ukitaka kwenda kuoa mahali ndo anapeleka zawadi, wala hajatumwa, analeta alichoagizwa na ambacho hakuagizwa, anafanya maajabu. Mara nyingine ukifika pale utaona anavyofanya, anacheka bila hata kuchekeshwa, japo akicheka pia anatisha, lakini anacheka, anajichekesha kwa sababu anajua huu ni katika wema. Umefundishwa na nani? Mbona unapooa baadaye unasema nieleze katika wema ni kitu gani? Utaona leo amekuja na maua, ndo hajaoa huyo. Kesho amekuja amevaa miwani, sunglasses, bado yote anayajua hayo. Alafu ukija ukiwa unauliza wema ni nini? Nani alikwambia uvae miwani uonekane wewe steering katika nyumba ile? Si uliyajua hayo? Hayo ndo katika wema. Ulikuwa unajipalilia tu. Aha, ulikuwa hujakitia mkononi kile kitu. Mbona ulikuwa unakwenda nadhifu? Mbona ulikuwa unakwenda mpaka mwendo unakwenda kwa adabu? Yote hayo katika wema. Sasa unatakiwa uyafanye wakati wa ndoa, sio wakati wa uchumba. Ndio wazungu wana msemo wao, wanasema zawaju maqbaratul hub, ndoa ni kaburi la mapenzi. Wameichukua wapi msemo huu? Wanasema ndoa ndio kaburi la mapenzi, kwa sababu wameona wao, kwa sababu wana love stories before marriage. Inakuwa mtu ana boyfriend na girlfriend, wanakwenda wakirudi tena, kila kitu katika ndoa wanakifanya nje ya ndoa, mapenzi moto moto, kila usimu wanaongea masaa matatu bila nini, kila kitu baadaye wanakuja kuona washajuana, baadaye wakioana yale mapenzi yote yanafutika, na sisi tunawaiga wao. Ewe ndoa ndo kaburi la mapenzi? Hapana, ndoa inatakiwa yale mapenzi yawepo, tena yawe zaidi na zaidi. Kwa hiyo muasharatu bil ma'ruf, kukaa naye kwa wema katika nyumba. Waashiruhunna bil ma'ruf, Allah anasema kaeni nao kwa wema. Katika aya nyingine Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema walahunna mithlu alladhi alayhinna bil ma'ruf, nao wanastahiki kufanyiwa yale ambayo wao wanastahiki kuwafanyia nyie. Kuna baadhi yetu sisi tunataka tu tukiingia katika majumba tumuone amejipamba, anarembeka, ananang'anika, anang'ara, kuna nukia. Lakini kwa upande wetu sisi hapana.
Ukienda pale ukalala na jasho zako vile vile, unatoka kucheza mpira, unatoka mazoezi, hata miguu koshi unalala hivyo hivyo, lakini unamwambia mbona leo hujajipamba? Kumbe na yeye anahitaji kile ambacho wewe unakihitaji kutoka kwake. Sayyidina Abdullah ibn Abbas alikuwa akitoka darsa, anakwenda sehemu anajitizama hivi kama kwenye kioo au kwenye mto wa maji dhafa, anaangalia kilemba chake kimekaa vizuri, alafu anaangalia angalia ndevu zake zimekaa sawa. Hii ni nadhafa. Sasa wewe nywele zako hakikisha unakata vizuri ukiwa na mke, sio nywele zimekaa hivi kama vi. Halafu pia ukiwa una ndevu, eka ndevu zako vizuri, usizinyoe. Unataka kuweka sunna ya Bwana Mtume, ziweke vizuri, zilinde, lakini pia sio ndevu huku kumerefuka na huku kwengine kufupi, alafu ndevu zimeachika huku kama zimekuwa kama pembe mbili. Weka ndevu zako vizuri. Sasa kama Bwana Mtume aliweka ndevu, ndo unaweka ndevu kama hivyo? Hapana, unatakiwa uangalie tasrihu sha'r. Bwana Mtume alipowaambia watu unajua kusema akrimi sha'r, itukuze nywele yako, iangalie vizuri nywele, weka vizuri ndevu zako, kama sharafa zako, kila kitu uwe smart. Abdullah bin Abbas basi anaambia unafanya kama wanawake? Akasema la, mimi nasema inni uhibbu an uzayyina laha kama uhibbu an tatazayyana li, mimi napenda kumpambia mke wangu kama vile ninavyopenda yeye anipambie, vile ambavyo mimi nahusudu kwake na mimi vile vile na mimi nataka yeye anione hivyo. Basi hii ndo wema. Na kilma wema tukizungumza hapa kwa kirefu hatuwezi kumaliza, ni tafsiri kubwa sana. Mengine tena tafuta mwenyewe, sio kila kitu uambiwe. Kuwa wewe creative. Vijana, nasema hii lugha hii kwa sababu vijana wengi bado ukitoka darasa watakuuliza katika wema ni kitu gani? Mbona ulikuwa ukivaa sunglasses siku zile unakwenda, nani alikutuma kufanya? Sasa siku hizi pia vaa pia ni katika wema. Mfurahishe, mpelekee zawadi, japo hata pipi, ataona mabadiliko makubwa. Fanya hayo yote. Hicho kimoja. Cha pili, jambo la pili katika haki ya pili kumfanyia mke wako, alimha ma yahtajuha fi diniha, mfundishe kitu anachokihitaji katika dini yake, msomeshe. Sasa kama hukusoma wewe utamsomesha nini? Waarabu wanasema faqidu shay la yu'ti, asonacho hawezi kutoa. Sasa kile unachopata hapa darsa nawe kamsomeshe, kwa sababu anahitaji. Mfundishe vipi watu wanasali, hayo mambo ya dharura. Mfundishe mambo ya hukumu, daruriyat alkhams, maqasidu sharia. Sheria kuna mambo matano lazima uyajue, mfundishe. Akili iwe salama, nafsi ihifadhiwe, aibu zihifadhiwe, zistiriwe, mali watu wasiibeibe. Hajui hayo, ndio maana anakuibia. Mfahamishe haya mambo. Mfundishe akiwa na hedhi afanyeje, mfundishe akiwa tahara, akiwa na nifasi afanye. Haya mambo muhimu unamfahamisha mke wako. Alimha ma yahtajuha fi amri diniha. Jambo la tatu, alaika an taamuraha bil ma'ruf, ni juu yako kumwamrisha mema na kumkataza maovu. Ni juu yako tena, sio juu ya wazee wawili wao wameshakupa mke, wanataka waone huyo mke anapata better future kwako wewe, asije pale akawa anatoka uchi na wewe unasafika. Mwaka huu watanikoma, watajua nimechukua chuma kweli kweli kutoka Pemba. Hapana, unatakiwa umfundishe hijabu ni hii, stara ni hii, nguo ni hizi. Ya ayuha nabii qul li azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minin yudinina alayhinna min jalabibihin, avae nguo za stara. Waamur ahlaka bisalah wastabir alaiha. Mtume anambia waamrishe watu wako kusali. Si wewe unaamka kusali, unamwacha anaendelea kulala kwa kuwa unampenda. Mke wangu endelea kulala, tupige usingizi. Wewe unaenda msikitini. Siku ya Kiyama atakukamata mkono huyo, atakwambia ya Rab, mimi nimepotea, lakini mwenzangu huyu hakuniambia, hakunifahamisha. Ni juu yako wewe. Ndio anasema ya ayyuhalladhina amanu qu Anfusakum wa ahlikum nara waquduha an-nasu wal hijara alaiha malaikatun ghiladun shidad la ya'suna Allaha ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Okoeni nafsi zenu na watu wenu, wake zenu, watoto wenu na moto. Lazima umwamrishe mke mazuri, umkataze mabaya. Kazi hii ianze nyumbani. Ya ngapi hiyo? Ya tatu. Jambo la nne, almahru wanafaqatu alaiha, ni lazima, ni mambo ya wajibu wake, ni haki yake kupewa mahari. Usiende mahali ukataka mke bure, lazima umpe mahari yake. Allah anasema wa atu nisaa saduqatihinna nihla, wapeni wanawake mahari yao wajibu. Fa in tibna, anasema wenyewe tu an shay'in minhunna nafsan fakuluhu hani'an maria wa atu nisaa saduqatihinna nihla fa in tibna lakum an shay'in minhu nafsan fakuluhu hani'an maria, wakiwa wataridhia. Hii ni kwa wote, waume na mawalii. Haki yake mke mahari mwenyewe akikupa ruksa, fanya hivi fanya hivi, lakini mahari haki yake yeye. Kuna wazee wamefanya mtoto wake ndo mtaji wa kutafuta hela, alafu anapiga hesabu zake zote, nimemsomesha college, ameenda university, ameenda computer training, ameenda sijui IT kitu gani. Hapa akija kuolewa huyu si chini ya milioni 8. Unamuuza? Usimuuze. Yuko bwana mmoja aliozeshwa mke, lakini alijuta. Anampenda mke huyo, lakini alichukuliwa hesabu zote za maisha, alivyolelewa nini, akamwambia toa kiasi kadhaa. Ikabidi atafute hela kwa njia yote, anamtaka mke, akope, afanyeje, baadaye aende akaoe. Baada ya kuoa, ile shahrul asal yote ile wamekaa na mkewe, wanafikiria kulipa madeni alikwenda kumuolea mkewe. Ikabidi mke kwa kuwa anampenda mumewe, dhahabu zote alizonunuliwa kwao kule siku ile, amwambie mume wangu, chukua hizi, nenda kauze ulipe madeni. Kila kitu kikawa kinauzwa sasa, wakalipe madeni. Baada ya wiki ya pili, wazee wamejifungasha, wanakuja kumuona mtoto wao wa kike nyumbani. Mwanamume akasimama na shoka mlangoni, akasema nimuone mtu anakuja hapa, si mshaniuzia? Mnakuja mnafanya nini sasa? Mimi nimeuziwa huyu, si haki yenu tena, asije mtu hapa. Usiuze mtoto wako. Aisaruhunna mahra a'dhamuhunna baraka. Mtume anasema wenye mahari hafifu ndo wenye baraka nyingi. Fanyeni wepesi mahari ili vijana wapate kuoa. Kwa hiyo kumpa mahari ni haki yake. Na nafaka, nafaka ni yale matumizi. Toa hela mkeo atumie, anachotaka mfanyie, mlinde, asiwe ni muombaomba. Kuna wengine tu hawana tena, maana sikio la kufa halina dawa, hatosheki. Na hili ni jambo zito sana, anachopewa hakitoshi, mpaka inafika mwanamke anakuwa naomba kwa watu wengine. Hapana, aibu kubwa kwa mwanamke kuwaombaomba. Wewe ni lazima utizame suala hili katika nafsi yako, mtizame nafaka zote, kwa sababu Allah anasema ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa bima faddala Allahu ba'dahum 'ala ba'd wa bima anfaqu min amwal. Nafaka umetoa wewe, ndio Mungu amekufadhilisha, umekuwa bora zaidi. Kwa nafaka Mungu amekupa uwezo, fanya. Sio watu wengine wananeemeka na mali yako, wanawake na mahawara na wakina nani wote wanaenjoy mali yako. Mke wako anakonda, hajui kula supu, hajui kula kuku, hajui kula ice cream, hajui kula mchele mzuri. Wewe kazi yako kuhonga wanawake wa nje nje. Wallahi utaulizwa. Bwana Mtume anasema yeyote mwenye, anasema si halali kwa Mtu kutupa familia yake. Kafa bilmar'i ithman, imetosha kwamba ni mzigo wa madhambi kwa mtu an yudayya man yaul, kumtupa anayemuhusu. Usiwatupe wanao, usimtupe mkeo. Na wewe mke kuwa na tamaa kwa kadri ya unachopewa, kuwa na qinaa, usiwe na tamaa. Anasema hurrun man qanaa wa in kana abdan, yuko huru mwenye kukinai hata kama ni mtumwa. Wa abdun man tamia wa in kana hurran, na ni mtumwa mwenye tamaa hata kama ni muungwana. Hii ni polisi, haibadiliki. Kwa hiyo nafaka kwa mke ni kitu cha lazima, ni kitu cha wajibu, ni haki yake. Na Mtume alipoulizwa, dirhamun anfaqtuha fi sabilillah wa dirhamun anfaqtuha fi raqaba wa dirhamun anfaqtuha sadaqatan ala almiskin wa dirhamun anfaqtuha au dirhamun anfaqtuhu ala ahli, ayu dirhamin a'zamu ajra, pesa niliyoitoa kwa ajili ya sabilillah, pesa niliyoitoa kwa ajili ya fukara, pesa niliyoitoa kwa ajili ya maskini, pesa niliyoitoa kwa sababu ya mtu atoke katika utumwa, pesa niliyoitoa nyumbani kwangu, ipi na ujira mkubwa? Bwana Mtume akasemaje? Dirhamun anfaqtahu fi ahlika a'dhamuha ajran, katika hizi dirham zote, ile pesa uliyoitoa nyumbani kwako kwa mkeo, ile ndo yenye ujira mkubwa. Nasikia habari hizo? Wewe honga tu, mke anakula ugali, wewe unapeleka chips chicken, na mengine wala hutumwi, unapeleka tu kwa sababu unataka haramu. Kafa bilmar'i ithman an yudayya man ya'ul, ni tosha kama ni dhambi kumtupa anayekuhusu. Usimtupe anayekuhusu. Bali Bwana Mtume alimwambia Saad ibn Abi Waqas radhiyallahu anhu, akamwambia ya Saad, ewe Saad, akazungumza maneno marefu mpaka akasema hatta luqmatan taj'aluha fi fami imra'atik, hata lile tonge unalolitumbukiza katika kinywa cha mkeo, Mwenyezi Mungu anakuandikia kwamba hiyo ni sadaka, ujira mkubwa unaupata. Hapa anafundisha nini Bwana Mtume? Ndo katika ule wema, kutumbukiza tonge katika kinywa cha mke ni mambo mawili huwa yanatokea, hakuna la tatu lake. Ima mke yule ni mgonjwa, hawezi hata kula, sasa mume ndo anamlisha. Ima si mgonjwa, hana chochote, mzima, mapenzi tu yamemtuma mume kumlisha nani? Mke wake. Haya, nauliza nyie vijana mliooa, kutoka lini umemlisha mkeo? Fikiria, fikiria. Najua unasema hakuna hata siku moja, na ili usiwe umekosea, labda siku ile ya harusi tu mmepewa glasi ya maziwa, angalau ukamnywesha. Baada ya pale tena basi tutaonana tena, labda peponi tukijaliwa. Kulishana hakuna. Wanakaa wakiona kwenye television watu wazungu wanalishana, sema hawa wana life better life, hao wanajua bana mapenzi. Kwani wewe nani? Nani alikwambia wewe huwezi kufanya hayo? Kaa kwa dhauq ali, mlishe mke wako, na hili litatatua baadhi ya matatizo ya nyumbani, na yeye akulishi, una mili na yeye ana mili kwako. Haya yote ni katika wema ambayo tumesahau kufanya. Hii leo nakupa wewe kijana, bwana harusi, ukienda nyumbani leo baada ya darsa hapa, nunua kitu, alafu ukifika mwite mkeo, fulana, njoo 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 njoo, fungua mdomo, mlishe. Wallahi utatatua matatizo mengi yaliyokuwepo. Kesho sikuna darsa kesho, alafu njoo nipe result yake, niambie jana bwana nilifanya, alafu niambie ilitokea nini. Najua wengine watakwambia kutoka lini umekuwa unanilisha, maana si kawaida yako, unataka kuniua nini? Maana wewe hukuzoea mambo haya. Lakini wewe usijali, anza kubadilika, kwa sababu sasa Allah anasema inna Allah la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Watu lazima wabadilike wenyewe. Anza kubadilika, usiwe mtu jamid kama jabali, hubadiliki. Lazima ubadilike.
Badilika, nenda nyumbani kivyengine leo. Ukiingia nyumbani kuwa na uso wa tabasamu, furahi, cheka naye, mkamate mkono wake, usifu mkono uliopika chakula, mbusu. Mbusu, ndio mbusu. Unaogopa nini? Mwingine unanitolea macho, da, nani mbusu? Qiblatan tawila, tena busu refu. Ganda hapo dakika 5, 10, 15, endelea. Kwa sababu yule ni wako. Na kwa ajili hiyo basi, hili ni jambo la dharura sana. Mtu yoyote anatakiwa achukue hii kuhifadhi ile nyumba isije ikaporomoka. Nafaka, kumpa nafaka ili apate kuishi nawe vizuri. Hilo jambo la ngapi? Ndio. Na nimekwambia hao wameoa juzi juzi, ndio wanapata utamu wa hizi habari. La nne au la tano? La nne kwa la tano. Tumetaja mawili hapo, mahari na nafaka. La nne. La tano, alghiratu alaiha, lazima uwe na wivu naye. Ghiratan mu'tadila, lakini wivu wenyewe mu'tadila, wakati na kati, la tafrit wala ifrat, sio kupindukia wala isiwe below ile nini inayotakiwa kiwango, uko chini kabisa, hapana. Isiwe too much, too much of something is poisonous. Isiwe zaidi wala isiwe ni, iwe mu'tadila. Uislamu anasema khairul umur awsatuha, mambo mazuri kati na kati. Wivu naye, mimi nashangaa kukuta baadhi ya watu akimkuta mke wake anakosewa heshima labda na mtu kama anamtongoza au nini, anakuja juu anataka kupigana. Naam, sisemi kwamba ni ajabu, ninachokishangaa mie baadaye huyu huyu mke anakwenda muundi, bali misuli, bali makalio, bali kila kitu kinaonekana katika nguo alizovaa, na yeye hachukui hatua yoyote na watu wanaona. Hichi ndio kinachonishangaza. Kweli umekuwa pale una vipi anakosewa heshima mke wako? Lazima utaharak. Naam, lazima utaharak, sababu mke wako yule. Vipi lakini utaharak anapokwenda uchi, anaachia nywele zinaonekana na kila mtu, anavaa tight au anakwenda miguu inaonekana, au vipi wewe huna wivu? Unafikiria wivu ni pale mtu anapokutongozea mke wako tu, au wivu ni pale mtu anapomkosea heshima kwa njia moja au nyingine. Lakini na wivu ukaona kwamba mke anatembea uchi, anakaa na wanaume, anazungumza na wanaume bali wengine ufika hadi wakafika sehemu, bwana mchukue shemegi yako, cheza cheza naye, kuna taarab kidogo, cheza naye kidogo, cheza naye, nenda nenda, go on go on. Nasema mzungu aka hello, go on go on, no problem, no problem. Problem kubwa ipo, kwa sababu mtu ambaye hana wivu ni dayus. Na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema inna Allaha yaghar wal mu'min yaghar, Mwenyezi Mungu ana wivu na mu'min ana wivu. Sasa wivu sio tu mtu amemkosea adabu au heshima mke wako, bali wivu mpaka utizame mke anatoka amevaa vipi. Ona wivu. Dada pia, dada yako. Sisi sio wivu ule tu tunaojua sisi, na pia wivu ambao hautakiwi. Anasema inna min alghirati ma yubghiduha Allah wa inna min alghirati ma yuhibbuha Allah. Hadithi ya Mtume. Kuna baadhi ya wivu ambazo Mungu anazichukia na kuna wivu nyingine Mungu anazipenda. Zipi anazichukia? Alghiratu fi ghairi riba, wivu ambao hakuna shaka anauchukia Mwenyezi Mungu, yani hakuna matatizo yoyote ikakupelekea tu kuchukua wivu wakati hakuna tatizo lolote. Takhwinu zauja, mathalan mtu akawa nyumbani kwake anakwenda bila ya kumtaarifu mkewe kwa sababu anataka kwenda kumfuma. Huu ni wivu ambao hauna ndani yake wasiwasi, na huu unapelekea mpaka ndoa itakuja kuvunjika.
Wewe unaenda kwako, mpigie japo simu, nakuja sasa hivi, ajiandae. Kama ni katika wanawake bora, unakuja utaona anafukiza mwenyewe, anavaa vizuri nini, apate kupokea nywele zake nini. Umekuja na piga simu sasa, hujaja utafika pale utakuta hali sio nzuri. Wengine wanatoka safari ya mbali, anavamia tu. Bwana Mtume anasema la alkaisa. Bwana Mtume anasema hata tastahid, angalau mahala pa kutaka kuondolewa paondolewe, mahala pa kutengwa tengwa patengwe, mahala pa kufagiliwa pafagiliwe, kama ni kufukiza pafukizwe, kama ni hali yote ya kupikwa apikwe. So unakwenda tunavamia na njaa zako, utakwenda kula nini? Lazima uhakikishe haya mambo unayafuatilia vizuri, upate kuwa na better life na mke wako. Sasa hichi ni kitu cha muhimu vile vile. Na pia jambo lingine, wivu usipindukie mipaka. Mpaka msikitini hutaki ende kusali, mpaka kwenda kusoma darsa, mpaka lazima uwe unafanya i'tidali. Jambo la sita, alqisma. Hii ni kwa wale waliokuwa na mke zaidi ya mmoja. Kuwe na ugavi wa uadilifu baina ya wake zako wote. Sio mwingine unamwacha huko kalmuallaka, mwingine unampa siku zote yeye. Uwe na uadilifu. Bwana Mtume alikuwa akifanya uadilifu katika kila kitu, alafu anamwambia ya Rabbi hadha juhudi fima amlik, ya Rabbi hiki ndicho ninachokiweza mimi, basi fala aqwa fima tamliku wala amlik. Kuna mambo mengine wewe unayaweza, mimi siyawezi, usinichukue wala usinitese katika mambo hayo, kwa sababu mtu kuna mambo mengine huwezi kufanya uadilifu, kama mambo ya kupenda. Kama wanawake wawili, lazima mwingine utampenda sana kuliko mwingine, itategemea khidma zao na service zao na kukaa nao pale nyumbani. Mwingine ukifika na kuuliza umetoka kuhunika wapi? Lakini mwingine kwambia karibu mume wangu mpenzi. Mapokezi haya na yale tofauti. Mwingine ukikosea tu anakunyima kila kitu nyumbani, kosa dogo tu. Na haya makosa mengine kwa hakika ni ya kitabia. Niliposema kwamba mwanamke tumvumilie na tusitoe talaka kwa mambo yasiyokuwa na msingi, haya makosa haya ni mambo ya kawaida. Mara nyingine unanyimwa kula, pia ni mambo ya kawaida. Mara nyingine analala chini, pia ni mambo ya kawaida ambayo hayatakiwi utoe talaka. Lakini kuna mambo mengine ya msingi, mwanamke akiwa mchafu, mchafu wa ufuska, bali mchafu mpaka pia wa ulimi na itikadi na hulka, haya mambo hayawezi kuvumilika. Wala usema bwana mzinifu, lakini ndio tumeambiwa tuvumilie bwana, na Mungu anasema msiache, na Mtume anasema talaq yahtazu lahu arshu rahman, lakini bwana anatoka usiku sijui anakwenda wapi. Ole wako, hujaambiwa hayo ndo mambo ya kuvumiliwa. Kwa mwanamke akiwa badhiatul lisan, ulimi mchafu mbaya, matusi, msengenyaji, mtoaji aibu. Mwanamke anapokuwa sayiatul khuluq, mwenye tabia chafu, na ili ni neno lina upana wake katika mambo. Mwanamke akiwa nashiz, nashiz ni mwanamke aliyetoka katika taa ya mumewe, ametoka katika taa, maana yake hakuna jambo utamwamrisha atakusikiliza. Haya ni mambo yustasal ilaji, ilaji yake inakwenda mpaka inakuwa talaka. Baada ya kuyatafutia solution hayapo tena, hayawezi tena kuishi. Basi kuna jambo ambalo ni muhimu la mwisho, hili ni muhimu vile vile. Baada ya kisma, kigao au mgawanyo wa uadilifu, kuna jambo la saba ambalo wanasema kaful adha anha, ni kuchunga udhia usimpate, wa hifdha an shuuriha, na kuchunga hisia zake. Hili jambo la saba ni yani wewe mkono wako usije ukampiga mke wako, wala usije ukamdhulumu kwa mkono wako, wala usimfanye kama mko katika ringi ya boxing. Kaful adha anha. Watu wengine huwapiga wake zao mpaka akavimba jicho likawa halionekani mpaka lianze kutafutwa hivi.
Alafu usiku anamtafuta tena, anamwambia njoo huku mama yake fulani. Aje wapi? Wakati huo ulimpiga kama hivi ukufikiria kwamba utamuhitaji? Katika pigo lililoruhusiwa katika dini ya Kiislamu lina mipaka yake, na lilizungumzwa katika Suratu Nisa, fasalihatu qanitatun hafidhatun lilghaibi bima hafidha Allah wallati takhafuna nushuzahunna fa'idhuhunna wahjuruhunna fil madaji wadribuhun. Kumpiga mke ni sheria, lakini ina mipaka yake. La taksiru azmaha wala takhdiru lahmaha, lisitoe athari ya kuvunja au ikawa jicho linatafutwa haijulikani pua iko wapi katika uso huu, na hata